Katika hikma ambazo wanazitaja ahlul ilm. Katika upande wa hikma ziko nyingi, hata ukizisoma basi wapata faraja. Maana mara nyingine ukaonjwa, ukaonjeshwa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala, moyo kidogo ukayumba kidogo. Si nafsi ya mwanadamu bwana, ameumbwa hivi. Lakini ukisoma hizi hikma za ibtila, basi mara nyingine ule moyo huwa imara, hata nikakupiga pa wajikumbusha kumbusha kidogo, nikawa miongoni mwao wale ambao wameandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala manzila fulani, alafu sijafikia. Sasa hikma ziko nyingi na sitaweza kumaliza zote, lakini tuone pia kitu muhimu katika mambo ya ibtila. Mimi nimetaja hikma mbili tu. Kuna kitu muhimu sana katika upande wa hii mitihani, nalo ni jambo ambalo wanachuoni wanasema muinat fil ibtilaat, yale yenye kusaidia, yale yenye kumsaidia mja katika mitihani. Yani kuna mambo ukiwa nayo yaweza kukusaidia kidogo, ukatulizana, ukaacha jaza, ukaacha kuhangaika katika jambo hili la mitihani. Mmoja katika mambo hayo wanachuoni wanasema yaqinu almuslimi bi anna faraja Allahi qarib, yaqini kwa muislamu kuwa pindipo au wakati akipatwa na mtihani, basi muislamu atakiwa awe na yaqini kuwa ile faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu na yeye. Na ndiyo maana amepokea al-Imamu Ahmad maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, i'lam anna fi sabri ala ma takrah khairan kathira, jua hakika katika kusubiri juu ya yale unayochukia, yani wayachukia mambo lakini wasubiri, kuna kheri nyingi. Wa anna an-nasra ma'a as-sabr, na hakika ushindi uko pamoja na kusubiri. Wa anna al-faraja ma'a al-karb, na hakika faraja iko pamoja na shida. Wa anna ma'a al-usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Na ni hakika hakika kabisa, pamoja na uzito kuna wepesi. Yani tukusudia kusema hivi, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala anakuandamiza wewe mazito tu, mazito mazito mazito, mwanzo mwisho, huwezi kuishi. Lakini kuna wepesi. Leo wapata zito, kesho wapata ahueni, kesho kutwa hivi hivyo hivyo, ndio maisha ya mwanadamu. Bali kuna darsa kubwa kabisa ambayo tunajifunza sisi kutoka kwa Nabiyullah Yaqub. Ninyi mfahamu Nabiyullah Yaqub ameletewa habari na wale vijana wake, aambiwa mwanao bwana ameliwa na mbwa mwitu, au sio? Aambiwa hivi. Mara ya kwanza alichokisema Nabiyullah Yaqub, aliwaambia bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabirun jamil wallahu almusta'an ala ma tasifun. Hiyo mara ya kwanza. Ambaye ili jambo nyinyi mmelitunga wenyewe. Hili subira ni jambo zuri, subira ni jambo jema kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutakwa msaada kwa haya mnayosema. Kipenzi chake hakuja kuambiwa tu ghafla tu, mtoto bwana mwanao ameliwa na mbwa mwitu, Yusuf, Nabiullah Yusuf aambiwa eti ameliwa na mbwa mwitu, pamoja na kwamba ni kipenzi chake ampenda, lakini hakupaparika. Aliongea maneno ya sawa na akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ya pili aletiwa habari kuhusiana na mdogo wake Yusuf. Sasa mzee alichokisema ndio darasa kubwa kabisa kwetu. Aliwaambia vile vile mfano wa maneno yale, aliwaambia bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil. Mara ya pili hiyo.
Fasabirun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Ndivyo hivyo aliwaambia. Ili jambo jamani, mmelitunga wenyewe tu hili. Basi kueleweni. Inakuwaje? Subira ni jambo jema kabisa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaniletea hao wote mpaka mwisho wa ayati. Nyinyi mmezihifadhi, mmezifahamu. Na ni kweli kile alichokizungumza kilikuwa hivi. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani akisubiri anapata ujira bila yeye kutarajia. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo yatasaidia mtu akipatwa na mitihani yakasaidia ile imani yake, ile nafsi yake ikatulizana, ni suala la kuwa na yakini kuwa faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu mno kwake. Bali wanachuoni wanataja sababu nyingine, wanasema aljaz'u la yaruddu ma nazala min albala. Kitu kingine cha pili, ufahamu kwamba huko kupaparika kwako hakutorudisha lile balaa na mtihani ulioshuka kwako. Yani wewe uko kutokutulizana kwako hakurudishi jambo. Yani maadamu Allah subhanahu wa ta'ala ashakukadiria jambo liko hivyo, wewe ruka, tulia, ruka, usitulie. Yani kuna watu wako hivyo, apatwa na mtihani, atokea Ahlus-Sunna mnasihi, Sheikh, fanya subira bwana, njia ya watu wote hiyo bwana. Na sasa unafahamu tena twaliwazana, njia ya watu wote bwana hiyo, fanya subira Sheikh, inna lillahi ma akhadha. Akasomewa maandiko pale, niache nini sasa? Sasa sasa. Aya, tukuache sasa hivyo hivyo, tuendelee, ndio atarudi. Sasa fahamu kwamba hiyo jazaa yako haitokusaidia kitu wala haitorudisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kwako. Jambo liko pale pale. Kwa hivyo ukishagundua hilo pia utatulia, kwa sababu jambo halitorudi. Wewe tulizana tu. Na ndio maana watu wa sampuli hii atapaparika wewe, mwisho atatulia, atapoa. Hakuna namna nyingine. Lakini singekuwa kheri apoe toka mwanzo apate ujira wa wenye kusubiri, singekuwa kheri. Lakini tahamaki amekosa na ujira huu wa subira, ameukosa kwa sababu ya yeye kupaparika. Na hili ndio dalili zake nyingi. Jambo la tatu, wanachuoni wanasema tawtinu nafsi bi anna kulla musibatin biqada'i llahi wa qadarihi. Yatakiwa mtu aikite nafsi yake ya kwamba afahamu kila matatizo anayoyapata, anayapata matatizo hayo, misukosuko hiyo, mitihani hiyo, kwa qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadari yake. Mtu afahamu hivi. Bali ayat ziko wazi, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Aya ziko wazi, adilla katika Qur'ani na Sunna ziko wazi kuzungumzia hivi. Kwa wewe chochote unachokipata wewe fahamu kwamba hiyo imekupata kwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, qadhaa yake. Bali hasara kubwa ukipaparika mzee, utakosa ujira wa subira, na hakuna namna nyingine. Mtume alayhi salatu wassalam alipita pamoja na masahaba zake mmoja katika maisha yake, akamkuta mama mmoja analia kwenye kaburi la mwanaye, analia, yani mwana kafariki, ameshazikwa. Yule mama subira amekosa kusubiri mpaka akatoka mkumosi mkupili mpaka kaburini kwa mwanaye, analia. Mtume alayhi salatu wassalam akamkuta katika hali hiyo, akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Allah na subiri. Yule mama hakumjua kwamba huyu ni mjumbe wa Allah, akamwambia maneno magumu sana, akamwambia alaika anni, au sio? Maneno magumu sana kumwambia mjumbe wa Allah haya, alaika anni, yani lugha ya kileo, kwenda zako, achana na mimi wewe. Yani lugha ya kileo, yani kama mtu akunasihi kwenda nini bwana, achana na mimi bwana. Yule mama hakumjua kwamba huyu ni mjumbe wa Allah, akamwambia alaika anni. Mtume alayhi salatu wassalam akaondoka zake, ameamrisha jema, amekataza ovu, akashika njia yake. Alipoambiwa wewe wamjua uliomjibu hivyo ni nani? Huyu ni mjumbe wa Allah, la ilaha illa Allah. Kilio kiliisha pale.
Unafanya uelewe, walia tu. Kilio kiliisha. Akashika njia, afuata, akamdiriki Mtume alayhi salatu wassalam, aombe msamaha, kwa sababu hapa zikiteremka aya, alafu wakati wote tunafahamu wakati wa wahi unateremka, ukifanya mchezo mzee dakika, alafu ukishatolewa na mwenyewe, hao nani wa kutetea? Yaani ukifatuliwa na Allah, yani wewe sio Muislamu. Nani sasa? Nani atakuingiza katika Uislamu? Kwa hivyo kashika njia mama wa watu, anamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, lengo lake amtake udhuru, na kweli akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akaingia, hakuwakuta wale mawaba, akaingia amwambia, lam aarifuki, ilikuwa sikujui wewe ni mtume wa Allah. Tena hii ni huruma ya Allah, kwa sababu hakuna kitu kiliteremka pamoja na maneno yale magumu. Amwambia ilikuwa sikujui. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, inna sabra inda sadamati alula, hakika subira yenye kuzingatiwa ili upate ujira kwa wale wenye kusubiri ni lile pigo la mwanzo. Ukipiga pwa wakomaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sio umesema sema maneno ya akiba wewe uko pembeni umeropoka, maneno yote umemaliza kwa ndimi zote, umezungumza ya Kiswahili na ya Kikwenu, ya Kisingida, ya Kinyaturu, afwan, ya Kikwenu huku, na sisi tuna maneno ya Kikwetu. Yaani wewe muhimu umezungumza maneno yote umemaliza, umetoa mpaka maneno ya akiba baada ya kupatwa na mtihani, alafu watu wakikunasihi ndio anza kufuta machozi, basi bwana subiri shaka, nasubiri bwana. Ndio mwanzo wa jambo ilikuwa hivyo. Au ushapoteza mzee, wewe utajipima katika nafsi yako. Yaani mwanzo wa jambo baada ya kupigwa, kupatwa na ule mtihani ilikuwa hivyo au ulishapoteza? Alafu baada ya hapo sasa ndio ukajitokeza ukawa imara. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam alichomwambia yule mama, inna sabra inda sadamati, hakika subira yenye kuzingatiwa hasa ili upate ule ujira wa wenye kusubiri bila ya hisabu ni pale unapopigwa pigo la mwanzo, mwanzo wa pigo ukakomaa pale ukasubiri, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea badala. Ndugu zanguni katika imani, maneno kuhusiana na ibtila ni maneno mengi sana, haya hatuwezi kuyamaliza kwa wakati huu. Sasa mimi ningesimama hapo kwa dakika mbili zilizobakia hizi nitoe swali moja tu, swali moja tu, kwa sababu nimepewa mpaka na nusu hapa. Swali moja tu, alafu tukimaliza hilo hakuna mkono mwingine inshallah mpaka siku nyingine. Tumeelewana? Khair inshallah. Swali moja. Naam, anaweza kubadilisha, kwa sababu dua inaweza ikabadilisha yale uliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuelewane, nukta ya msingi hii, tuelewane. Ikiwa kulikuwa na mtihani fulani ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akakuondolea mtihani ule, fahamu kwamba katika yale makadirio pia iliandikwa hivyo, kwa huyo atapata mtihani fulani, pindipo akiniomba nitamuondolea. Kwa hivyo uliponyanyua mikono ukaomba, Allah akaondoa. Kwa hivyo ni kadari ndani ya kadari. Tumeelewana? Umenifahamu? Kwa hivyo ukikaa kimya tu, si hujaomba, jambo linabaki hivyo. Lakini kwa sababu